To you because you praise to God and take your problems to God. So God will help you and receive your message and he'll heal it and times two, and you just say wow.
Mpendwa mtazamaji wangu, tulikuwa na watoto wazuri ambao wameweza kuhudumu katika tamasha la Mid Year Winners International Church. Atajitambulisha mtoto hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaitwa nani?
Praise Samuel.
Hebu niambie katika huduma yako nini unapenda haswa?
Kuimba.
Unawaambia nini watoto wanaokutazama?
Wajifunze nyimbo ya Mungu na waje kanisani.
Na waje kanisani.
Wawe wanasoma Biblia kama watoto wenzangu na wawe wanakuja kanisani Kigamboni.
Okay.
Au Banana au ya Salasala au ya Kawe.
Okay. Kwa hiyo unamwambia asiache ibada.
Ndio.
Mungu akubariki. Na huyu acha nigeukie. Unaitwa nani?
Lauren.
Haya, hebu niambie katika huduma yako wewe una huduma gani?
Si hapa tunaimba, mi na mdogo wangu wa mwisho. Tunaimba pamoja, tunamsifu Mungu, hiyo ndo ratiba yetu ya kawaida kawaida.
Kwa hiyo una ratiba yako kwa kila wiki, kila muda?
Inaweza kutokea ghafla tu muda wote tunaweza kuimba pamoja. Inaweza kutokea kwa mfano tunaenda sehemu tunaweza kuimba. Tunapenda tu kuimba.
Napenda kuimba. Unaweza kuimba mtazamaji pale anayekutazama akuone unapoimba?
Sawa.
Au nimsogeze mdogo wako hapa muimbe pamoja?
Haya.
Sasa mkaimba pamoja, hebu imbeni watazamaji watazame.
Christ is my firm foundation, the rock on which I stand when everything around me is shaking. I've never been more glad that I put my faith in Jesus, 'cause he's never let me down. He's faithful through generations. So I would fail now. He won't. He won't. He won't fail. He won't fail.
Inatosha, inatosha mpaka hapo inatosha. Sasa mwambie mtoto mwenzako anayekutazama, wengine wako Ulaya, wengine wako sehemu mbalimbali. Unaweza kuambia kwa lugha ya Kiingereza na kuwa invite ya kwamba wasimwache Mungu. Hebu waambie wanaokutazama wale.
So my fellow student, child, or anyone in street, if you see me here, I request you that you could sing for your Lord, that you can achieve your goals and achieve your dreams, which chase them by singing to the Lord. You can praise Him and get something. Let's say like, first you love it. You will love it if you start singing the praises to God, and God will listen you easily than anyone who concentrate to you, because you praise to God and take your problems to God. So God will help you and receive your message and he'll heal it and times two, and you just say wow. That you'll be impressed while singing to God. So singing to God, it's an advantage. You get 2 times better than you that you want.
Mungu akubariki, akutunze. Ninaamini umepokea. Hawa ni watoto wa baraka. Mama yenu anaitwa nani?
Faith.
Baba?
Samuel.
Umekuja na nani leo?
Baba na mama.
Baba na mama wako hapa?
Wako kanisani.
Okay. Wako kanisani. Basi waambieni Mungu awabariki na watunze, sawa?
Amina.
Muwe na amani.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen, asante.